Nguvu za Bwana alizotumia alipokuwa anaumba nchi na dunia na vitu vingine. Na tutaona pia Psalms 68 verse 1, utafikisha 5 tu, wacha tusonge songe. Inasema shia kujua.
Psalm 68 verse 1. Mungu huondoka na adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao; kama nta iokavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, nao hupiga kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeeni njia ya barabara. Apitaye majangwani kama mpanda farasi, jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu.
Amen. Tumezidishiwa kuambiwa kuhusu matendo ya Bwana na vile anavyofanya katika maisha yetu, ya kwamba atazidi kutubariki na kutuonekania. Hiyo yote ni katika Mighty God. Kwa hivyo tunaenda katika jina la pili. Jina la pili ni Adonai. Adonai. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mkuu ama anayetawala, mkuu wa utawala, Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio hiyo jina inamaanisha ya kwamba ni utawala, na hapo tutasoma Psalm 68 verse 32 tuone zaidi kuhusu hiyo jambo, kwa sababu inasema ya kwamba and generally denotes the authority and position of God, ya kwamba inasema sana kuhusu utawala wa Mungu na sehemu yake. Kwa hivyo tukaweze kuona kuhusu Adonai. Tunaweza tafuta hiyo majina kwa Bible tuyakose, lakini maneno yake ndio inaongea zaidi. Hizo mambo zake zile anafanya, nguvu yake, uongozi wake, authority yake, hiyo ndio zinasema zaidi. Kwa hivyo hata ukitafuta hiyo jina uikose, angalia maneno ambayo inaandamana, kwa sababu hiyo majina ilikuwa mengine, ingine ni Kihibru, ingine ni Kigiriki. Kwa hivyo hiyo ni maneno yao ya lugha yao, kama vile hata sisi tunaweza sema tu Mungu muumba, ama tuseme Mungu mwokozi, ama tuseme Mungu aliye na nguvu. Hivyo ndio ilimaanisha, lakini Kihibru na Kigiriki hizo majina. Kwa hivyo Lea, tusomee hapo 68:32, naweza soma tu verse 2.
Inasema hivi: enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo. Apandaye mbingu.
Amen. Asante. Ya kwamba Biblia imetuambia ya kwamba atoae nguvu zake ametoa sauti yake. Kwa hivyo tukaweze kusikia kuhusu mkuu, Mungu mkuu ama ruler or Lord or sovereign Lord, mtawala na authority yake na nguvu zake na sehemu yake. Kwa hivyo tukaweze kutafuta Mungu sana na kumuita wakati tuko na mahitaji, tunamuita. Sasa ukiita Mungu Masa, ikiwa uko na unataka Mungu akutendee, ukiita Mungu Adonai, utakuwa uko katika position nzuri, utakuwa unatambulisha hitaji lako na jina la Mungu, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Kama vile tunavyosikiaga Jehova Rafa, Jehova Jire na majina mengi sana. Nilikuwa ninafundisha watoto kule juu kuhusu Jehova Jire, na wakaniambia wajawahi sikia kitu kama hiyo, ati wajawahi sikia Jehova Jire, na wakaniuliza Jehova Jire ni kusema nini? Wakaniuliza nani alipea Mungu hiyo majina, wakaniuliza kama Mungu alijiita yeye mwenyewe. Sasa nilikuwa na kazi ya kuwafafanulia ya kwamba ni matendo ya Mungu ndio inaandamana na jina lake, na sasa hilo jina Jina la Kihibru ama ni Kigiriki. Kwa hivyo unaweza ona ikiwa ngumu, hata haiko kabisa, unaitafuta unaikosa, lakini waliandamanisha hiyo ni lugha ya kwao na si lugha ya kwetu, lakini ni jina hilo linamaanisha hivyo, na tunasemanga sana hiyo majina, tunasema Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova, hata majina ingine kubwa sana ambayo niliwaambia majina mbili yakawa ngumu sana kwao, mpaka wananiambia tuambie leta to leta, leta to leta, mpaka waandike, mpaka wamalize, mpaka wajue. Na hivyo ndio nilifanya ili wakaweze kuelewa. Kwa hivyo tumeelewa, na wacha tuone hata Isaia, maana hata Isaia inaongea kuhusu hiyo. Isaia chapter 6 verse 8 to 11. Tusikie pia, na ni vizuri kuandamanisha na maandiko ndio tukaweze kujua maana hasa ya hizo majina za Mungu.
Isaiah chapter 6 verse 8, the Bible says, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, ulizeni kusikia lakini msifahamu, ulizeni kutazama lakini msione.
Amen. Katika nguvu na uwezo wa Mungu, alipouliza nitatuma nani, aliyejitokeza akasema ni mimi hapa nitume. Ni kwa ajili ya sauti ya Mungu, ni kwa ajili ya nguvu za Mungu ambazo ako nazo, ndio maana ikasikika. Kwa hivyo inamaanisha nini? Tunafaa kutii sauti ya Bwana, tunafaa kufanyia Mungu kazi ambaye ni mkuu, ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni kiongozi wetu katika kila jambo, kwa sababu hiyo jina inasema ni authority na position ya Mungu. Kwa hivyo katika authority ya Mungu, Mungu akitoa authority akiwa katika position yake, lazima tukaweze kutii ili tukabarikiwe na Bwana. Hilo jina linamaanisha hivyo, ukuu wa Bwana na mtawala aliye mkuu. Na Mungu wa uzima awabariki. Tunazidi kuendelea. Ni Yahweh or Jehovah Lord means likely self-existent, I am who I am, or I am the one who is. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumeshawahi kuisikia kwa Bible mara mingi pale Mungu aliposema, alipoambia Musa, Musa hata alipokuwa anamuuliza, nikiulizwa na hao watu nitasema ni nani amenituma? Naye Mungu akasema, tell them I am who I am, or I am the one who is. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo pia ni jina ya Mungu, si ati ni msemo ama nini, ni jina la Mungu. Hata wewe ukiulizwa na watu ni nani amekutuma ama ni nani unatumikia, unaposema ni Mungu ambaye anaitwa I am who I am, hautakuwa umekosea. Ama ukisema ni Jehova Yahweh ama Jehovah Lord, utakuwa haujakosea, kwa sababu hiyo ni majina ya Mungu na tunapaswa kuyatumia ili ikaweze kurahisishika, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba hiyo majina iko na nguvu sana, iko na nguvu, ni kama Mungu tu. Jina la Mungu ni kama Mungu tu. Unapoita jina la Bwana na unapoandamanisha hitaji lako na hilo jina la Mungu, itakuwa ni vyema sana, itakuwa kazi itakuwa rahisi sana, kwa sababu hata kuna juzi Bishop alikuwa anatuambia ya kwamba hizo ni ofisi. Unapoingia, unapokuwa mgonjwa, unaingia kwa ofisi ya Jehova Rafa, unaenda unamuita Mungu, unaita Jehova Rafa kwa sababu wewe ni mgonjwa, na ili Mungu akaweza kukuponya. Hata hiyo siku hiyo nilikuwa nafunza watoto nikiwafundisha kuhusu Jehova Rafa, na kukakuwa mtoto mmoja hapo anasema ati kichwa inaanza kumuuma, kichwa inamuuma. Nilimwambia tu aite Jehova Rafa. Tuliita tu Jehova Rafa na Jehova Rafa akasikia. Muda kidogo alikuwa amepona. Kwa hivyo Mungu majina yake iko na nguvu, na Mungu anasikia maombi, na tunapomuita anaitika. Kwa hivyo ukigojeka muite Jehova Rafa, Na vitu zitakuwa rahisi na Mungu atakuwa ametenda. Hapo kwa Jehova Yahwe inasema ya kwamba it donates God's personal name and his eternality used in relationship to God as Redeemer and Covenant Keeper. When Adonai and Yahweh appear together, it may be rendered as Sovereign Lord. Inaposhikanishwa Adonai na Yahweh inakuwa Sovereign Lord. Hizo ni majina mbili zinashikana. Kwa hivyo inakuja tena kwa Mungu mtawala, Mungu aishie, Mungu aliye na nguvu. Zote jina hizo zinaenda zikishikana, na kwa sababu Mungu ni mmoja, majina ndio mingi na Mungu ni mmoja, na kazi ya Mungu ni mingi, anafanya mambo mengi. Mungu anatenda mambo yaliyo mengi. Kwa hivyo majina yake ni mengi, lakini Mungu wetu ni mmoja. Kwa hivyo tuangalie katika Genesis chapter 2 verse 4. Tusome verse 4 na verse 5 tusikie venye inasema. Lea, tusome.
Genesis chapter 2 verse 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilimia ardhi.
Amen. Ya kwamba Mungu wetu tumeona ni Redeemer, Covenant Keeper. Anatukomboa na yeye ndiye anatuweka. Yeye ndiye anaishi nasi, yeye ndiye anatushindania kila kitu. Na yeye ndiye Mungu anaishi. Kwa hivyo matendo yake hiyo tumesikia kuhusu kutoka hiyo Genesis. Hayo yote ni matendo ya Bwana, hayo yote ni matendo ya Mungu. Vitu zote zinaandamana pamoja kwa ajili Mungu ni Mungu. Tuone katika Exodus 3:14 nayo tusikie venye pia inasema.
Exodus mlango wa 3 mstari wa 14
14 na 15 tusikie.
inasema hivi: Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Amen. Mungu akasema hilo ndio jina lake, I am who I am. Hilo ni jina la nguvu sana, na tumeambiwa ni personal name of God. Kwa hivyo lina nguvu jina hilo. Tunapoitia Mungu, tunapoambia Bwana, wewe ni wewe ndiye, wewe ndiye I am who I am, nitendee. Na Mungu atatenda sana, kwa sababu hiyo ni jina lake. Inakaa msemo, lakini ni jina la nguvu, ni personal name of God. Tusikie Psalms chapter 8 verse 4 vile inatuambia pia, inaandamana tu, ni hiyo tu majina. 68 verse 4 na 5.
Psalm 68 verse 4. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi, jina lake ni Yawe. Shangilieni.
Tushangilie Bwana kwa sababu yeye ndiye Mungu, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu wa vyote. Kwa hivyo tunaambiwa tumshangilie, tumuinue, tutendee Mungu kila jambo, kwa sababu Mungu ni Mungu. Ni Mungu jana, ni Mungu leo, ni Mungu kesho, ni Mungu kila siku. Kwa hivyo Bwana wa uzima tunaambiwa tuzidi kumuinua na kulibariki jina lake na kulisifu jina lake kila wakati, kwa sababu yeye ni Mungu. Hivyo ndio tuliambiwa na hiyo Psalms 68 verse 4. Tunaendelea kuambiwa ya kwamba majina ya Bwana ama title ambayo imesemwa katika scriptures inamaanisha sana kuhusu characteristics za Mungu, kuhusu mambo ya Bwana, kuhusu uzoefu wa Mungu ama kuhusu kazi ya Bwana ama tabia ya Mungu ama vitu za Mungu zenye anafanya. Inamaanisha zaidi kuhusu kazi yake na characteristics zake. Hivyo ndio tunaambiwa na maandiko ya kwamba hizo majina ziko na nguvu. Characteristics za Mungu ziko na nguvu kushinda hiyo majina, kwa sababu ni vile Mungu anatenda. Inatuambia ya kwamba inamaanisha, hizo majina zinamaanisha who he is, what he likes, what he does. Hizo ndio vitu hizo majina zinamaanisha zaidi na zaidi. Tunaposoma ama tunapojifundisha kuhusu hizo majina, tunaangalia Mungu ni nani zaidi zaidi sana. Mungu ni nani katika maisha yetu? Tukishaangalia Mungu ni nani, tutajua Mungu ni nani zaidi hata kushinda majina, kwa sababu ya matendo yake. Ya pili tunaangalia what he likes, zile vitu Mungu anapenda, kwa sababu Mungu anapenda mambo mengi mazuri. Mungu anapenda utakatifu, Mungu anapenda watu wanapendana, Mungu anapenda watu wanasikia neno lake na kulitenda. Mungu anapenda vitu vya utakatifu, sio vitu ambazo si za umungu. Mungu anapenda hizo mambo. Ya tatu, what he does. Tunaangalia kile Mungu anafanya. Kwa mfano, unaangalia katika maisha yako kile Mungu anafanya. Kama Mungu anafanya mambo mazuri, unajua, na ni lazima Mungu anafanya mambo mazuri ndani yako, kwa sababu Mungu ni mzuri na Mungu ni wetu, na tumesikia hiyo majina yote vile ako na mambo mingi anafanya. Kwa hivyo hiyo ya tatu ni kuangalia kile anafanya katika maisha yako. Ni vizuri sana kurudisha macho yako nyuma na kuangalia kile Mungu anatenda katika maisha yako na kukishika zaidi na kuamua ni Mungu tu unataka ili awe anakutendea, sio kujichanganya na vitu, unajikuta umeenda kwa vitu zingine ambazo si za Mungu. Unataka utendewe, unataka ufanyiwe na miungu mingine, na hiyo si ya Mungu. Mungu si anatenda hivyo. Unafanya vitu zako ukifikiria ni Mungu ametenda, si Mungu ametenda. Mungu anasema tuangalie sana zile vitu anatenda, na inatuambia ya kwamba when the Bible uses the phrase the name of God in the name of the Lord, it refers to his total person, all that he is, and God's name is excellent and majestic. Neno la Mungu ni kabisa, yani neno la Mungu halina swali, halina shida yoyote, ni excellent na ni majestic. Ni excellent na ni kubwa, linatenda mambo makubwa. Kwa hivyo neno la Bwana, tunapoangalia neno la Bwana, maneno ya Mungu yako na nguvu zaidi, yako na nguvu. Tunaangalia kwa sababu inaashiria ama ni Mungu mwenyewe. Ndio tunaambiwa ya kwamba it refers to his total person, all that he is, and God's name is excellent and majestic. Unafaa kushika hiyo sana ya kwamba Mungu haambiwi ama Mungu haonyeshwi ama Mungu hafundishwi. Mungu ni excellent, ni zaidi.
Ni mwisho wa kila jambo, ni kila chochote, ni 100% na zaidi. Hiyo tunaona Psalms 8 verse 1, usome verse 1 na 2. Chapter 8, Psalms chapter 8 verse 1 and 2. Tusikie vile iko.
Psalms chapter 8 verse 1. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Kinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nao, uwakomeshe adui na kujilipiza kisasi.
Amen. Jina la Mungu tumesikia ni tulishike jina la Mungu, na hakuna mtu ama kitu kinaweza kibishana na Mungu kwa sababu hakiwezi. Hakuna mtu anaweza Mungu, hakuna mtu anaweza kushindana na Mungu. Kila kitu ni shwari, kila kitu ni right kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu wa uzima tumshikilie, tufanye yaliyo ya Mungu, tuangalie huyu Mungu kwa sababu yeye ndiye excellent. Tusidanganywe tuende njia zingine, kuna Mungu mwingine, kuna miungu pande ingine, pande wapi, ama kuna jambo lingine ambalo si la Mungu. Wacha tushike Mungu, wacha tutende yaliyo Mungu peke yake, na Mungu wa uzima tutamuona tunapomuita katika kila hali na jambo, atatuitika. Ukiwa kwa shida, ukiwa mgonjwa, ukiwa unahitaji pesa, ukiwa unahitaji anything, Mungu atakupea kwa sababu ako na vyote. Yeye ni excellent na majestic. Hebu tuone John chapter 8 verse 58 to 59. Yesu, hata yeye Yesu tunaambiwa pia Yesu alitumia hiyo jina I am. Kwa hivyo Yesu pia ni Mungu, kwa sababu kama Mungu ni I am, hata Yesu ni I am. Kwa hivyo Mungu ni Yesu na Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe. Maandiko inatuambia hivyo. Unaweza soma 59, unaweza soma verse 2.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni.
Amen. Yesu akasema mimi ndiye, hata kama Abrahamu hayuko, mimi niko. Na wanataka kuchukua mawe wamgonge, wamesahau Yesu ndiye Mungu. Wanaona ni kama Yesu siye Mungu, lakini Yesu ni Mungu, na akawaambia mimi ndiye. Akatumia hiyo I am ya kwamba yeye ndiye. Kwa hivyo Mungu ndiye, hakuna mabishano, hakuna kusema Yesu ni Yesu, hakuna kusema ati Yesu sijui ni nani, ni mitume, Yesu ni nini. Yesu ni Mungu. Yesu ni I am. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu. Kwa hivyo wacha tuone, tumesikia ya kwamba hizo majina za Mungu ni who God is, what he does na what he likes. Kwa hivyo tuone kitu ya kwanza, tuone Mungu anapenda nini. Mambo matatu kwa who God is, na matatu what he likes, na matatu what he does. Kwa hivyo ya kwanza, who God is. Mi kwangu, he is our father. Hiyo ni A. B, he is our creator. Na C, he is love. He is all what we need. Hiyo ni Mungu. Na wewe pia unaweza sema, inaendelea kusema he is our healer, he is our defender, he is everything, kile kitu unaweza fikiria, kwa sababu mambo ni mingi ile Mungu aliye. Ya pili, what he likes. A, he likes righteousness and justice. Na C, he likes cheerful giver.
Hiyo ni B. Na C, he likes those who are humble. Hiyo ni majina, hiyo ni yangu ile mimi ninajua Mungu anapenda, na ni kweli Mungu anapenda. Hata tukienda kwa maandiko tutaona hizo ni vitu Mungu anapenda: righteousness and justice, cheerful giver, those who are humble anawapenda, na vitu zingine zile takatifu Mungu anapenda, kwa sababu Mungu hachanganywi, Mungu hachanganyishwi na kitu kingine chochote, na Mungu halinganishwi na Mungu mwingine yeyote ama na kitu kingine chochote. Mungu ni Mungu peke yake, na yeye anapenda vitu ambazo ni vizuri. Hivyo ndio anasema. Sasa tuko kwa hiyo ya tatu, what he does. Mungu anajali kutuhusu. God cares about us. Anatujali sana, anatuwaza mema. Maandiko inatuambia ya kwamba anatuplania mambo mazuri, ako na mpango mzuri katika maisha yetu. Kwa hivyo tunaposema God cares, ni ukweli. God cares. Mungu anatujali na anatutenda mema. C, he saves. Mungu huokoa. Hivyo ndio Mungu hufanya, kwa sababu tunaangalia what he does. Mungu huokoa na anadumisha watu ndani ya wokovu, na ndio maana tuko, kwa sababu Mungu alituokoa na ametudumisha ndani ya wokovu wake. Kwa hivyo tunamshukuru kila siku kwa sababu ya vile anavyofanya. Na C, he heals. Mungu huponya. Mungu huponya, Mungu hutenda mambo mingi, Mungu hulinda, Mungu huhuisha. Mungu ako na vitu nyingi anatenda. Hizo ni baadhi tu ya mambo ambayo Mungu anatenda, na hata wewe ukiambiwa useme, utasema mengi hata zaidi zaidi zaidi, kwa sababu ni ukweli. Mungu anatenda mambo ya ajabu katika maisha yetu, na kwa hivyo tunamshukuru kuhusu majina ya Mungu. Majina ya Mungu ni mengi, lakini kwa leo ilikuwa tu tuangalie kuhusu majina matatu tu, na ninajua ikiwa uko unajua maana, kwa sababu hata mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya bishop wetu kukuja na hiyo idea ya sisi tusome, watu wasome, tukue mapastors, tujue vitu ambazo hatungejua, vitu ambazo hatukuwa tunazijua. Kama hiyo majina mimi nilikuwa nazisikia, lakini sikuwa najua maana. Lakini kwa ajili ya kusoma tumeweza kujua maana. Hata wewe unaweza kuwa unajua hizo majina kwa sababu ziko na ni mingi, lakini haujui maana. Kwa hivyo kama unataka kujua maana, itakubidi hata wewe, itakubidi tu na wewe uingie ndani zaidi, ukaweze kusoma kama sisi, ukaweze kupata ufunuo wa mambo mingi. Si majina tu, tumesoma mambo mingi, tumeshajua mambo mingi ambayo labda hatungejua kama hatungesoma. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa ajili ya Bishop, nashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa letu, nashukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi wote washirika wa hii kanisa. Mmekuwa wazuri, tumekuwa tunashirikiana vitu mingi mingi kwa ajili ya uwezo wa Bwana. Nawapenda sana. Mungu wa uzima awabariki sana. Tukaweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu ishie milele, tunakushukuru asubuhi njema Jehova, tunaliinua jina lako na kulisifu Mungu wa baraka. Tunasema ni asante kwa neema na rehema zako Mungu wetu. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwetu Jehova. Asante kwa ajili umetufundisha kuhusu majina yako Jehova Jireh, ambayo majina yako ni mengi na majina yako yako na nguvu Jehova. Tunaomba ukazidi kutenda kazi njema katika maisha yetu. Tunaomba ya kwamba ukazidi kutuonekania na kutuongoza na kutubariki Baba. Na kushukuru ni kwa ajili ya ibada siku ya leo Jehova. Asante kwa watu wako Bwana ambao wamekusanyika mahali hapa ili kutafuta uso wako. Ninaombea kila mmoja baraka na ushindi maishani, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.